Hii ni Stallion TV.
Kwa mstaarabu, tupo kazini hapa. Kwa mstaarabu, tupo kazini mpaka nitekenye, tunashinda kuangalia midoli mingine. Kwa mstaarabu.
Bwana, nipo na mkali wenu mmoja. Niambie mzazi.
Fresh mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona tabasamu kwa wingi.
Ya, hoja kucheka kuna siku za kuishi bwana.
Bwana mwanangu, one time pia watu wanakufananishaga na Kevin Hart pamoja na Martin Lawrence. Unajizungumzeje hapa?
Hi Mom, how are you? It's David, your son.
Kevin, put David on the phone.
I'm so sorry. Don't tell David.
Yeah, kweli mwanangu mimi ndo Kevin Hart wa Bongo. Yani Kevin, ukimsikia Kevin Hart wa Bongo yani ndo mimi. Kwa Kevin Hart kwanza mbavu kama mimi. Ila kasoro mfupi alafu mimi naongea haraka kama yeye anavyoongea haraka. Kwa hiyo hivyo yani. Kevin Hart wa Bongo hapo.
Okay, soko la comedy linaonekana linauza sana kuliko Bongo Movie. Nini hasa siri pia ambayo mkali wenu huwa anaitumia kuhakikisha kazi zake zinauza?
Ni ubunifu tu, unajua ubunifu wa hapa na pale. Alafu tukiangalia sasa hivi babu stress maisha haya nani awamu hii yani wewe Magufuli ni eti nini awamu hii yani wewe Magufuli, awamu hii yani wewe Magufuli. Yani stress, watu wana stress bwana hapa na pale hivi na hivi. Kwa hiyo stress zao zinaondoka kistari gani? Ndio hivi mtu kaangalia comedy kacheka. Sisi game sasa hivi ukimwe movie za kama movie mtu ana stress alafu movie tena inamstressisha, ndio unakuta watu sinunue movie. Lakini comedy kama mimi comedy ambazo nafanya dakika kadhaa, dakika moja, mtu anakuwa hachoki, aboreki. Ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi makomedi wanakuwa wanafanya vizuri kuliko hata bongo movie kama walivyosema.
Uzuri wa kazi zako pia unaonekana na ubunifu ambao unaofanya. Pengine muda wako sasa unautumiaje vipi kuweza kuhakikisha kila siku unakuja na kitu kipya?
Yeah, okay, of course muda mwingi natumia kuwaza, kufikiri kitu gani ambacho nifanye cha tofauti. Unajua comedian wako wengi wanafanya, lakini kufanya kitu cha tofauti watu wakasema da, huyu jamaa kweli ni creativity, mbunifu, katumia akili. Ndio unatakiwa muda upate muda ukae, ujifungie, ufikirie kitu gani ambacho nikifanya cha tofauti. Hicho ni kitu ambacho mimi nakifanya. Mara nyingi natumia muda kujifungia ndani, kutunga ideas na kufanya kama vitu kama hivyo ambavyo mashabiki zangu wanapokea vizuri na kazi zangu.
Yaani mimi sikuficha, una mdomo mkubwa hapo mbaya. Kula basi baby.
Nimeshiba.
Kula bwana nini eh. Kula. Kazi mnayo.
Mbona wewe uli?
Hamna kula.
Unajua mimi silali sana.
Eti unaonekana tauli sana. Sasa chakula chote kimeisha, ndio umeshiba nini sasa?
Lakini wewe umelazimisha.
Hata kama nimekosea nimekomesha kwa mapenzi na kulazimisha hivi na bidii bwana mimi sili auli. Huko mimi nipate kula. Hapo ujala, ujala. Eh baby. Eh, jiangalie utakuja kufa na unatoka kwanza. Toka.
Kuna mtu pia ambaye anafanya comedy za mtindo kama wa kwako, anaitwa Jaymondi. Unamzungumzia vipi Jaymondi kama ushawahi kuzitazama kazi zake?
Sio aro, unaongea na Boke hapa. Sasa nimeshajifungua, toto lako nimeshaliona hapa. Uko wapi?
Mambo.
Nimekwambia nimejifungua salamu baadaye.
Ah, see. Ah. Afadhali aise, pole.
Sasa pole ya nini? Unanipa pole ya nini?
Mambo poda poda nini? Ah, sawa, nishaelewa.
Wewe poda ya nini sasa hivi tutampaka hata majivu bwana.
Eh?
Jemoni ni msanii mzuri, of course anafanya vizuri, mshikaji napenda kwa sababu ukiona mtu ambaye anafanya vizuri basi lazima umpe sifa zake. Jemoni ni mtu ambaye anafanya vizuri, ana idea mzuri, fanya kazi vizuri. Kwa hiyo na appreciate na namkubali pia. Kikubwa tuzidi kukaza tufike malengo.
Nyimbo yako ya ile ya kujamba ni moja kati ya nyimbo ambayo mida ya kula watu huwa wanairuka sana. Sasa sijui vipi, una nini cha kumwambia mtu asiogope ile nyimbo, labda I feel free kuisikiza muda wote?
Yeah, of course free feel, unajua kikawaida kama nilivyosema kwamba uje mtu kufikiria kitu ambacho mtu akaja hawezi kukifikiria, hiyo ndio inaitwa ubunifu. Kwa sababu tukizungumzia swala zima la kujamba ni afya, mtu anaweza akachukulia kama kinyaa, wakati hakuna mtu asiyefanya hicho kitu kiukweli kabisa katika maisha. Kwa hiyo of course nataka tukisema, nataka tukimuuliza mtoto mdogo, bwana kuna aina ngapi za kupumua, atakwambia bwana kuna aina mbili za kupumua.
Kujamba nao atakutajia. Kwa hiyo kujamba ni afya, ni kweli ukipumua shekhe ndio hivyo. Na ukikaa hivi ashumu ndio unakaa shekhe alafu haupumui au ujambi unafikiri na kwa wapi. Kwa hiyo kujamba shekhe unaongeza afya.
Jamani, unashindwaje kujamba bwana? Eh bwana, nizamu ya kujamba kwa masaa bwana, twende. Diamond jamba, Alikiba jamba, Wema Sepetu jamba, na Kajala jamba, na Hopa jamba, na mimi nitajamba. Amolapa jamba na kisese chako.
Tunamaliza mwaka 2017. Mkali wenu ana kazi ngapi ambazo ziko pending?
Ya 2017 inaisha inshallah, tumbe Mwenyezi Mungu. Amkazi ziko nyingi, vitu vingi vinafanyika. Unajua kikubwa ndo kama hivyo ubunifu. Yaani mradi watu wasikuchoke, inabidi ufanye vitu tofauti tofauti. Mfano sasa hivi mimi na kitu ambacho makomedian wengi sana wafanyi, namuona Kenya anafanya Eric Omondi tu nyimbo mfano ikitoka, ana nyimbo ile ile beat ile anabadilisha tu, anaweka maneno yake ya kipuuzi, mtu anatoa na shoot na video. Ni kitu ambacho sometimes mimi napenda sana kufanya kama kisababu napenda sana kufanya kitu niwe tofauti.
Oh, hizo ni za Babu Tale. Oh, sambusa za pilipili zilitemwa.
So wasanii wengi sana wa comedy, mtu labda nyimbo imetoka mfano Seduce labda au Zilipendwa, mtu ile nyimbo ile ile ya Seduce Zilipendwa anaifanyia tu cover kama video mpya, yani kama video nyingine, yani mistari ile sasa mimi kwa tofauti. Mimi nasikiza nyimbo ya mtu alafu naandika upuzi wangu, naingia studio na rekodi kwa kutumia beat lake, alafu nakuwa na shoot kwa style nyingine. Ndio ubunifu ambao sasa hivi naufanya sana. Kama ukiona nilifanya wapo, sasa hivi nimefanya hapa nyimbo ya Natamba Slay, nishafanya audio bado video. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya tofauti.
Huku ni mwezini.
Niko mwezini, nipo kwenye siku zangu.
Ah. Sasa baby, si ungesema tangia mwanzoni. Ah, unajua unipe yangu hapa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja kaka. Mimi mwenyewe niko mwezini vile vile.
Mama yangu, mwanzo kunichanganya. Kwa mtu ananiambia nyinyi siku zote ni siku moja.
Itakuwa mzunguko wetu katika mzunguko wetu tumefanya na siku. Mimi niko mwezini na niko mwezini. Ulivyokuwa na mabasi jana nilisema niko siku zake msamehe. Na mimi nipo siku zangu nisamehe.
Sasa mimi nitaamini vipi?
Eti hata ameni vipi?
Unalia?
Nifunulie.
Nikufunulia vipi?
Ni
Funulia yeye. Acha mambo yako, acha matusi wewe. Jichunge wewe. Ni wewe siku zangu. Jamani, wananiita mkali wenu original. Hapa inaenda kujamba kwa masaa bwana.
Yeah. Kucheka siku fly na kuna si msiba. Bwana, naitwa Stallion TV. Usiache kusubscribe upate vitu kibao. Kila habari mpya na trend hapa bro. Ukisubscribe tu jamani.
Maharage pia yana ujuzi wake.
Ala.
Ushawahi kula mayai ya kuchemsha ukajamba mbele za watu? Hatari unaambiwa.
Hii ni Stallion TV.